Fursa hii tena kukaribisha kuja kwenye kipindi chetu cha The Riser, nikiwa wako Makori Joshua. Mada yetu ya siku hii ya leo ni ya kwamba usiondoke Yerusalemu. Usiondoke Yerusalemu. Najua ya kwamba Mungu amekuhifadhi na ya kwamba amekuwa mwaminifu kwako na ya kwamba pia wewe umeweza kuwa mwaminifu na umeweza kushuhudia ahadi zake katika maisha yako. Kwa hivyo nakukaribisha zaidi kwenye kipindi hiki cha siku ya leo ili tuweze kuyaangazia maandiko matakatifu na tujue ya kwamba tunafaa kubakia Yerusalemu pale ambapo pana mibaraka ya Mungu. Kabla tuangazie maandiko, hebu na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, twaja mbele zako. Ombi letu kuu ni ya kwamba ukaweze kunena nasi na tukaweze kuwa na ushuhuda ya kwamba hakika umenena nasi siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa uandamane nami hadi kwenye kitabu cha Zaburi sura yake 37 na mstari wake ni wa 4 na wa 5. Zaburi 37 na mstari wake ni wa 4 na wa 5. Na Biblia Takatifu inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mstari wa 5 inasema hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Nitarudia, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Baki Yerusalemu, ama unafaa kubaki Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Wana wa Israeli wanapoanza safari ya kutoka Misri kwenda Kanani, nchi ya ahadi, wanapofika pale, Mungu anateua Yerusalemu kuwa mji mtakatifu. Na hapa kwenye mji huu mtakatifu wa Yerusalemu, Mfalme Suleimani anaweza kujenga hekalu la Mungu pale. Wana wa Mungu walipokuwa wakihitaji msamaha wa dhambi, walikuwa wanaenda Yerusalemu. Walipokuwa wanataka kuongea na Mungu, walipokuwa wanahitaji kufanya jambo lolote lile, walikuwa wanaenda Yerusalemu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda mateka, maadui wao, kama kuna mahali ambapo walikuwa wanataka kuharibu kabisa, ni mji wa Yerusalemu pamoja na kuta zake. Hii inamaanisha ya kwamba mji wa Yerusalemu una maana sana katika maisha ya Mkristo. Na pia tunaona Yesu Kristo atakapokuja ya kwamba kuna mji wa Yerusalemu utakaoshuka, ya kwamba Yerusalemu itaumbwa upya na sasa itashuka kutoka mbinguni, na ya kwamba baada ya miaka 1000 watu kukaa kule mbinguni watashuka na wataishi Yerusalemu. Na ndio mada yetu inasema ya kwamba baki Yerusalemu. Na fungu hilo la Zaburi 37 mstari wa 4 ikatuambia ya kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana. Na utajifurahisha tu kwa Bwana ukiwa umebaki Yerusalemu. Uangalie wana wa Israeli walipokuwa wanaenda mateka, hakukuwa na furaha pale. Wakiwa matekani walikuwa wanalia sana waweze kurudi Yerusalemu. Hiyo pande ingine inasema hivi, naye atakupa haja za moyo wako. Ukitaka Mungu akupe haja za moyo wako, lazima ubaki Yerusalemu. Mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako. Utamkabidhi Bwana njia yako, yaani njia yako ni ipi? Kuna mambo ama kuna ahadi za Mungu ambazo unataka akaweze kuzitimiza katika maisha yako. Huwezi ukamkabidhi Bwana haja zako ama njia yako ukiwa haumo Yerusalemu. Hiyo pande ya ingine katika mstari wa 5 inasema hivi, pia umtumaini naye atafanya.
Ukishatoka Yerusalemu inamaanisha haumtumaini Mungu. Na ikiwa basi haumtumaini Mungu, hataweza kufanya mambo makuu katika maisha yako. Sasa ningependa tuweze kuangazia kisa kimoja cha watu ama mtu aliyeondoka Yerusalemu. Na alipoondoka Yerusalemu ni yapi yaliyompata? Ndipo sasa tuweze kuelewa ni kwa nini tunafaa kubaki Yerusalemu. Na ninaelewa ya kwamba katika kipindi chetu hatuna Yerusalemu tunayoiona. Lakini sasa sisi kubaki Yerusalemu ni kubaki katika ile barabara ambayo Mungu ametuagiza tuweze kutembea na kukaa hapo. Punde tu utakapotoka kwenye njia hiyo ama hiyo barabara ambayo Mungu ameweza kutuagiza tukae na kutembea hapo, utakuwa umetoka Yerusalemu. Na ukitoka Yerusalemu, hutaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Wana wa Israeli wanapotoka Misri, tunawaona wakinung'unika sana njiani. Mara wanamwambia Musa, Musa, mbona umetuleta tufe jangwani? Kwani hakukuwa na makaburi kule Misri? Mara nyingine wanamwambia Musa, Musa, hatuna maji. Musa, sisi twahitaji nyama, maana tulikuwa tunakula nyama kule Misri. Na unapoangalia kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Walawi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utapata wana wa Israeli kwa mara nyingi sana wanatamani kurudi Misri. Na sisi vivyo hivyo tunataka kutoka Yerusalemu. Tunataka kutoka kwenye njia na safari ya kwenda Yerusalemu turudi Misri. Sababu changamoto. Manunguniko yamejaa kwenye mioyo ya wana wa Mungu. Enda nami katika kitabu cha Ruth, sura yake ni ya kwanza. Sasa tukaweze kumuona mtu mmoja ambaye alitoka Yerusalemu. Na alipotoka Yerusalemu, je, ni nini kiliweza kumfanyikia? Kitabu ni cha Ruth, sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa kwanza, na Biblia Takatifu inasema hivi: Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye, mkewe na wanawe wawili. Mstari wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Mungu ametoa wana wa Israeli Misri, amewaleta katika nchi ya ahadi. Na katika nchi ya ahadi kulikuwa na ahadi tele tele pale. Na sasa katika kipindi hiki kuna zuka njaa. Na huyu ambaye ni Elimeleki na mke wake Naomi pamoja na watoto wao wawili wanasahau ya kwamba Mungu aliahidi ya kwamba katika nchi ya ahadi hawatapungukiwa. Wanatoka kwenye nchi ya ahadi wanaenda kwenye nchi ya Moabu, sababu ikiwa njaa. Katika maisha yetu, haswa katika maisha ya Ukristo, kanisani unapoabudu, changamoto huwa zinakuja pale. Na ninajua ya kwamba mimi na wewe, wengi wetu kama Elimeleki, kama Naomi na watoto wake, tunaazimia kuondoka Yerusalemu na kuenda kutafuta msaada kule kwingine. Tutaona kilichomfanyikia Elimeleki. Nasi tutakaposhindwa kustahimili changamoto zinapokuja kule kanisani, vile ambavyo nimesema, tukikosa kuwa na uvumilivu changamoto zinapozuka kwenye maisha yetu ya Ukristo, tuweze kwenda Moabu, tutakuwa tumetoka Yerusalemu. Nakumbuka mada yetu ni bakini Yerusalemu. Na Yerusalemu kuwe kumewaka moto, mwenzangu, hufai kuondoka.
Maana Mungu amesema ya kwamba Yerusalemu ndipo mahali patakatifu na hapo ndipo tunafaa kuishi. Jambo la pili, kama kuna sehemu ambayo shetani ameleta vita kuu na anataka kuangamiza hiyo sehemu kabisa, ni sehemu ya familia. Duniani na hata nchini mwetu Kenya, visa vya watu kupeana talaka vimezidi. Familia yako inafaa kuwa ndiyo Yerusalemu. Familia yako inafaa kuwa ndiyo mbingu ndogo. Lakini tumeshindwa kudumisha amani katika familia zetu. Na amani inapokosekana, tunakimbilia wapi? Moabu. Na utakapotoka na kuenda Moabu, tutaona kitakachokufanyikia. Biblia inaendelea na kusema hivi. Nao unapofika katika mstari wa 4 inasema hivi, mstari wa 3. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Na tunawaona wanawe wawili wanawachukua sasa katika mstari wa 4 wake, mmoja alikuwa anaitwa Orfa na mwingine alikuwa anaitwa Ruth. Wakawachukua wale wake. Unapofika kwenye mstari wa 5, Ruth sura ya kwanza inasema hivi: wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia. Elimeleki akakataa kubaki Yerusalemu. Elimeleki akakataa kuvumilia njaa iliyokuwa Yerusalemu. Elimeleki akasahau ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi ya kuwa Yerusalemu ndipo mahali pa kukaa, Yerusalemu ndipo mahali pa kuishi, na ya kwamba ahadi za Mungu hata kama changamoto zitakuja, zitakuta wana wa Mungu wakiwa Yerusalemu. Unapoondoka kanisani na kuenda, unaenda Moabu. Na unapoenda Moabu, huenda utapatwa na yaliyopata Elimeleki. Unapoondoka katika familia yako na kusema ya kwamba mimi sikai tena, mimi sivumilii tena, mimi sitaki kuweka amani katika familia yangu, mwenzangu, unaondoka na kuenda Moabu. Na unapoenda Moabu, utapatwa na yaliyompata Elimeleki. Mstari wa 6 inasema hivi: ndipo alipoondoka yeye na wakweze. Sasa narudi sasa na wake wa vijana wake wawili, ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Aibu iliyoje! Umetoroka mambo madogo. Na ndivyo tulivyo, tunayatoroka mambo madogo. Na nitasisitiza niseme ya kwamba changamoto zinapokuja katika nyumba ya Bwana, changamoto zinapokuja mahali popote pale, kawaida yetu wanadamu, badala ya kutafuta suluhu, badala ya kuvumilia, tunatoroka. Tunapotoroka, alivyotoroka Elimeleki na Naomi na wengine, sasa Mungu, Naomi mwenyewe anasikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na ya kwamba amewapa chakula. Mstari wa 7 unasema hivi: basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Funzo la siku hii ya leo ni ya kwamba tubaki Yerusalemu. Yerusalemu ndipo mahali kuliko na ahadi za Mungu. Yerusalemu ndipo mahali kuliko na uwepo wa Mungu. Yerusalemu ndipo mahali kuliko na ulinzi. Hapa ndipo mahali kuliko na malaika watakatifu wa Mungu. Na hapa ndipo mahali tutakapopata faraja wakati ambapo hizi shida ambazo zinatufanya tutoroke. Kule nje Moabu, hata kama utaona vyakula ni vinono, hata kama utaona ya kwamba amani iko pale, Mwenzangu, hakuna amani pale. Ni wangapi unafikiria wameweza kujitenga na kundi la Mungu? Ni wangapi ambao ulikuwa unawajua walikuwa na misingi thabiti katika Ukristo wao? Ni wangapi ambao ulikuwa unawajua walikuwa wahubiri, walikuwa waimbaji wazuri, walikuwa viongozi wazuri pale kanisani, lakini sasa hivi wako pale nje wakifikiria ya kwamba Moabu kuna mazuri. Hakuna mazuri Moabu. Katika mji wa Yerusalemu, ambapo ndipo mahali pa Mungu, pataonekana ya kwamba pametikizwa sana, na ni kama huu mji wa Yerusalemu ama kanisa la Bwana ama familia yako ama mahali popote pale patatikizwa na uone ya kwamba hakika panaenda kuanguka. Lakini wacha nikuhakikishie ya kwamba nahodha wetu ni Yesu Kristo, na hakika kanisa la Bwana halitaanguka. Yesu Kristo akiwa ndiye nahodha wa familia yako, haitaweza kuanguka. Basi mbona wewe unakimbia na kuenda Moabu? Uliyekuwa unafanya kazi mzuri, mbona ukafifia? Mbona mahubiri na mafunzo mazuri tuliyokuwa tunayapata kutoka kwako sasa hatuyapati? Uimbaji ambao ulikuwa unaufanya, mbona hatuuoni tena? Bakini Yerusalemu. Na ukiwa umetoka, rudi kabla ya yaliyompata Elimeleki kuweza kukupata. Nitasoma fungu la mwisho hapo katika hiyo sura ya Ruth mstari wa kwanza. Inasema hivi, mstari wake ni wa 11. Inasema hivi: naye Naomi akasema akiwaambia wake wa watoto wake, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Mstari wa 12. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, inaendelea ikisema hivi mstari wa 12, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Naomi baada ya kwenda kule Moabu amekufa moyo kabisa. Hata wake wa watoto wake wanapojaribu kumfuata hataki. Lakini tunajua ya kwamba Ruth alikuwa mwaminifu akaweza kumfuata, na hakika mwisho tunajua ya kwamba Ruth anakuja kuhesabiwa kama mmojawapo aliyeshiriki ili Yesu Kristo kuweza kuzaliwa. Yesu Kristo anapotajwa, uzao wake unatokana na uzao wa Ruth. Lakini funzo kuu la siku hii ya leo ni ya kwamba tusiondoke Yerusalemu. Na tulivyosoma katika kitabu cha Zaburi, nitarudi pale kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 37, fungu letu la kukariri, mstari wake ni wa 5. Biblia Takatifu inasema hivi, mstari wa 4 na wa 5: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Mpenzi mtazamaji, Yerusalemu vile nilivyosema, hata kukiwaka moto, bakini mle mle. Mkabidhi Bwana njia yako. Kaa katika nchi na utapendezwa na uaminifu. Mtumaini naye atafanya. Tusiondoke Yerusalemu. Tusivutiwe na vinono vya ulimwengu huu, maana mwisho wake ni taabu, lakini mwisho wa Yerusalemu ni raha tele. Na Mungu wetu wa mbinguni akaweza kutubariki. Tuamini na tuombe. Jehova Ebeneza, umbali huu ni wewe umetuleta. Kama wana wako tumeweza kutanga mara nyingi na kutoka Yerusalemu. Tumeweza kuvutiwa na vinono vya ulimwengu. Tumeweza kuona ya kwamba katika nyumba yako hakukaliki tena, tukaenda kutafuta msaada kule nje. Wengi wanaonisikiza sasa Wamekata tamaa. Kazi waliokuwa wanaifanya katika nyumba yako hawaifanyi tena. Wameona ya kwamba Yerusalemu hamna raha. Wameona ya kwamba Yerusalemu kumechafuka, na wametoka wameenda Moabu. Warejeshe. Turejeshe wote zizini mwako, na utukumbushe ya kwamba Yerusalemu ndipo mahali tunafaa kukaa hadi mwisho wa dahari. Tubariki, tuongoze, turahizishie mizigo ambayo tumeibeba katika maisha yetu. Yesu Kristo, tupe nira yako ambayo ni laini na mzigo wako ambao ni mwepesi. Dhambi zetu na mizigo yote ya maisha tuchukulie. Tuongoze na ukae nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.